Tofauti kubwa sana na heshima. Hekima inabeba vitu vingi sana. Ndani ya hekima kuna heshima iliyopitiliza, lakini kuna busara ya namna ya kung'amua mambo. Katika maisha tunahitaji sana hekima kuliko hata heshima wakati mwingine. Tukirudi katika hadithi za vitabu vya vile vitakatifu, tunaambiwa moja kati ya vitu ambavyo Mfalme Suleiman aliviomba na aliona vina thamani kubwa sana katika maisha yake, aliomba hekima. Na guess what? Alibarikiwa vingi zaidi ya hekima peke yake. Wanasema hekima inashinda utajiri, hekima inaleta utajiri, hekima inabeba kila kitu katika maisha ya mwanadamu. Hekima ya Harmonize ilimfanya Kajala aelewe ni nini anachomaanisha Harmonize, lakini hekima ya Kajala pia ilimfanya ajulikane kwamba ni moja kati ya wanawake wenye busara na ambao wakati mwingine hawaendeshwi na maneno. Of course, Kajala mwenyewe ni mara kadhaa amethibitisha kwamba walikuwa wanapendana na Harmonize, na hii iko wazi kabisa. Sasa katika kipindi hiki cha hivi karibuni watu wengi wanarudisha lawama kwa Kajala, ni kama hawaelewi ni nini kinaendelea ama hawamuelewi yeye ni kwa nini anaamua kufanya mambo anayoyafanya kwa Harmonize. Tuende mbele turudi nyuma, Kajala na Harmonize ni moja kati ya watu ambao walionyesha kupendana, walionyesha ukaribu, lakini pia haipingiki kwamba ni watu ambao waliendana sana kwa wakati huo. Harmonize alifanya makosa ambayo tuende mbele turudi nyuma yako wazi na yameelezeka kabisa kwamba alifanya makosa makubwa kwa Kajala na ameomba radhi. Sasa Kajala bana kidogo sijui niseme ni kama maamuzi yamefanyika au anajaribu kuwaeleza watu ambao bado hawajajua yeye yupo upande gani. Hii mwenyewe kidogo inanichanganya kwa sababu kuna kipindi tunawaona yameisha, lakini kuna kipindi tunaona tena mambo hayako sawa. Sasa kuna kitu ambacho kinaenea zaidi katika mitandao ya kijamii ambacho kinaleta tafsiri ya tofauti kuhusiana na Kajala na Harmonize. Unajua ni nini? Ungana nami sambamba kwenye hii video, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kutufollow Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Share video zetu kwa ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Kajala kwanza kabisa siku ya jana aliweka picha ambayo amepost na aliandika, "Don't get attached, remember what happened last time. Don't get attached, remember what happened last time." Hii ikiwa na maana kwamba usife mazima, usijishikilie moja kwa moja, kumbuka ni kitu gani kilitokea kipindi cha nyuma ama wakati wa nyuma. Hiyo ilikuwa ni namba moja, huku pia ikitoa tafsiri kwamba huenda ametoa msamaha lakini hajazama moja kwa moja kwa Harmonize, kwa sababu anatusisitiza kwamba tukumbuke alichofanyiwa kipindi cha nyuma, kwamba usijisahau sana hata mtu anapokuja anapokuja anazungumza kwamba amekuomba radhi, sawa, unaweza kumsamehe, lakini usijiattach moja kwa moja, kwa sababu inabidi ukumbuke ni kitu gani ama ni jambo gani lililojitokeza upande wa awali. Lakini katika Insta story yake leo hii amesema, "Sometimes people come back into your life just to check if you are still stupid." Akimaanisha kwamba wakati mwingine watu wanakuja katika maisha yako ili kukutizama, ili kuangalia kama bado ni mjinga, bado ni mpumbavu. So hii pia ikawa directed kwa Harmonize kwamba muda mwingine anataka kurudi kwa Kajala, labda kuangalia kwamba Kajala bado ni mjinga, Kajala bado ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine bado ni mpumbavu, ama Kajala ni mtu ambaye bado haambiliki. Sasa hii ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi vimewafikirisha kwamba Kajala anamaanisha nini. Je, ana maana gani kuzungumza maneno kama haya kwa mtu kama Harmonize? Of course Kajala amekuwa ni mtu ambaye si wa kuposti sana, lakini recently amekuwa akipost na anasema yeye ni regular person, kwamba ni mtu wa kawaida kabisa, hivyo watu wasimuogope wala wasimuofee, lakini wasifikiri ama wasihisi labda kuna jambo lolote ambalo yeye analo special ama tofauti na wanawake wengine. Lakini kwenye comment za post ambazo anaziweka Kajala, wengi huwa wanazungumza kwamba kiboko ya Harmonize, kiboko ya Harmonize. Kwa mfano kuna mmoja amesema kwenye Insta story yake, amesema, "Let go of everything that does not support the next version of yourself and your life."
Kwamba hacha kila kitu kiende ambacho unahisi hakiungi mkono ujio wako mpya ama na maisha yako mapya kwa ujumla. Lakini nyingine akaweka video ambayo anafurahi imerekodiwa na mwanaye na wakiwa na mwanaye, of course mtoto wake ni kama shoga yake kabisa. Pamoja na hiyo ambayo amesema okay, sometimes people come back into your life just to check if you are still as stupid. Afu akaweka alama ya kucheka sana kwamba sawa sawa sawa, kuna watu wanakuja katika maisha yako ili kuona kama bado ni mpumbavu ama bado upo katika hali ile ile ya upumbavu. Sasa hii inakuja kutupa picha ya kile ambacho kilikuwa kinasemekana chini chini ama kimya kimya kwamba Kajala ni moja kati ya watu ambao tayari amesha rejea kwa Konde Music Worldwide, lakini kuna vitu ambavyo huenda alitaka kufanyiwa ambavyo mwamba akashindwa. By the way, kitu ambacho wengi wanamlaumu Harmonize ni kwamba ni kama kamuonyesha Kajala kwamba bila yeye maisha yawezi kwenda. Ni kama kamuonyesha Kajala kwamba twende mbele turudi nyuma, anahitaji sana uwepo wake kulikoni kitu kingine chochote kile. Sasa mtu yoyote ambaye utaonyesha kwamba he or she is very important and crucial in your life, always anaweza akafanya vitu kama hivyo ili either azidi kukuumiza au akatumia kama fimbo, kitu ambacho kiuhalisia kwa kijana mdogo kabisa kama Harmonize sidhani kama ni kitu kizuri ambacho anatakiwa akubali kuchapwa, kuendeshwa, kufanyiwa ama kusogezewa taarifa kama hizo. By the way, mapenzi ni kitu ambacho hatuwezi kukishauri na wala hakishauriki kabisa, lakini Konde Music Worldwide hata wao wenyewe wanasema itafika mahali Harmonize atachoka, kwa sababu na yeye pia ni binadamu, na yeye pia ana moyo, na yeye pia ni moja kati ya watu ambao kiuhalisia wana moyo wa nyama. Lolote linaweza likatokea ama lolote linaweza likajiri na yeye akafikia mahala akachoka. Twende mbele turudi nyuma. Couple ya Harmonize na Kajala ilikuwa very famous na ilijulikana kupita kawaida, lakini haimaanishi kwamba hawa watu hawawezi kufanya vitu vingine nje ya couple yao. Lakini Mwamba alifanya makosa ambayo kiuhalisia, twende mbele turudi nyuma, ni kweli alifanya makosa. Ameadmit makosa yake, amekubali kosa lake na ameomba radhi public. Mpaka watu wengine wanasema anajiaibisha na haribu brand yake na mambo kadha wa kadha, lakini bado mshikaji hajakata tamaa, aliendelea kumwomba radhi na mpaka tunaona kumekuwa kimya. Kulikuwa na tetesi kwamba tayari Kajala amesharejea na alitangaza kwamba muda wowote ambao Kajala atarudi basi yeye hatakuwa na hiana kufunga naye ndoa. Na Mwamba, can you imagine, alikuwa tayari ndoa ifungwe kwa namna yoyote, iwe ni msikitini au kanisani, kikubwa tu aishi na mke wake katika maisha ambayo yeye anadhani ama anahisi yangempa furaha. Lakini kuzungumza kauli kama hizi za Kajala kwamba mtu sometimes anakuja katika maisha yako, anarudi kwenye maisha yako ili kukupima kama bado unaweza ukawa ni mpumbavu ama ni mjinga, ina maana gani? Kwamba je, kuna vitu ambavyo yeye aliviweka katika vipimo vyake vya msamaha kwamba anataka kufahamu kama Harmonize anamaanisha msamaha wake au la, au ni nini? Acha comment yako hapo. Mimi naitwa David Mwaktalu, Instagram napatikana kwa jina hilo hilo David Mwaktalu 1. Lakini pia kama bado hujawa mwanafamilia wa Hatua TV, tusahau subscribe kwenye YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki. Instagram tunapatikana kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.